Naona mtaja tu Dr. Kayoza. Nataka nijue ni wangapi. Dr. Kayoza yuko hapa?
Hayupo Kiriri kwenye ile daraja la Rufiji ndio anasimamia pale.
Sasa kama yuko daraja la Rufiji, huko anahusikaje na kukagua? Mimi nauliza anayehusika katika mkoa, kuna mainjinia ambao wanakagua barabara kila siku, anaangalia culvert limetoka wapi, kuna patches mahali gani, kwa ajili ya kufanya maintenance.
Kuna specific maintenance engineer. Saleh ni nani anasimamia huko? Saleh? Saleh? Nani huwa anasimamia hii barabara? Saleh?
Unajua, nataka mnieleze ukweli.
Sawa.
Mimi hamwezi mkanidanganya. Nimekaa hii wizara miaka 17. Ni nani anayefanyaga ukaguzi wa
Mheshimiwa Rais
Naam.
ndio umenenepa hivi? Wewe ndio nani hapa?
Mimi ni injinia wa miradi
Injinia wa miradi. Miradi ipi?
ya maendeleo mkuu.
Ukishamaliza mradi si unaukabidhi kwa regional engineer au unabaki nao wewe?
Mimi position yangu kuna miradi ya kitaifa ambayo inafanyika mkoani kwetu ambayo ni ya maendeleo, ile miradi mikubwa.
Kwa hiyo wewe uko kwenye mkoa wa Morogoro.
Nipo kwenye mkoa wa Morogoro.
Hili barabara ulishakuja kulikagua?
Wapo matechnician ambao wanafanya na engineer ambaye anasimamia hii barabara.
Ndio nataka nitaje majina yenu, otherwise nitawasimamisha wote.
Sawa.
Mnanielewa? Lakini
Sawa. BMMS ambayo inahusiki na mambo ya investigation ya madaraja inafanywa na matechnician watatu
nani na nani?
ambao ni Mr. Mtwale Lucas, Mr. Sefu Mtagwa, alafu wanaisubmit kwa manager.
Bosi wao ni nani katika kufanya ukaguzi? Ndio wewe.
Hapana, mimi wa miradi mkuu.
Sasa unasimamia miradi gani? Huu sio mradi.
Mimi nilikuwa nasimamia miradi ya maendeleo. Kwa mfano saizi Kidatu Ifakara nasimamia mimi kwa maana ya
Mimi nataka nijue ambaye huwa anatumwa na manager.
ndio hao niliokutajia wanakuwa na timu katika BMMS, wana timu. Unajua mkoani kwetu baada ya kuondoka regional manager huyu ambaye sasa ana act regional manager ndo alikuwa head of engineering. Kwa hiyo yeye akawa acting head of, I mean acting regional manager. Kwa hiyo somewhere pale
Kwa hiyo head wa engineering akawa nani?
ambaye anamsaidia kazi, mimi nikawa namsaidia sasa kazi yeye. Lakini yeah.
Kwa hiyo taarifa za madaraja yote huu unaletewa wewe ili usubmit kwa acting regional manager, si ndio?
Naam, zinakuja kwa.
Kwa hiyo walisubmit kuhusu damages za hili daraja.
Ripoti ndio imetoka, huwa tunafanya kila mwaka, lakini ripoti ya mwaka huu imetoka.
Wewe usiwe mpumbavu. Umenielewa? Ninajua ninachokuuliza.
Sawa.
Umenielewa?
Naam, mkuu. Nimekuelewa.
I know everything.
Sawa.
Barabara unapokuwa na barabara zako kwenye mkoa, network ya trunk road zako ni kiasi gani?
Ndio.
Kilomita ngapi?
Kwa Morogoro ni 2085.
Maana yake trunk road zote ziko chini ya trunk road engineer ambaye anasimamia kuzimaintain.
Ni kweli. Ni kweli.
Regional road ni kilomita ngapi?
Katika hizo 2085 regional road ziko 1080.
Kwa hiyo 1080 ni regional roads, zilizobaki ni trunk road.
Ni trunk road sure.
Kwa hiyo kuna engineer anaye deal na rural roads, inawezekana ni wewe yote, na trunk roads. Na unajua kwamba barabara hii leo nendeni mkakague barabara ya kutoka mpakani mwa Dodoma kwenda mpakani mwa Pwani. Wanapita hapa mainjinia wanakagua mpaka na madaraja, wanaangalia kama daraja moja limeanza kufunikwa, wanatoa ripoti, mnakuja mnatafuta excavator, mnatoa, kama limeanza kufanya leakage mnaziba. Kilichotokea kwenye daraja hili, maji yalikuja pamoja na uchafu kutoka juu, yakaja yakaziba, yalikuwa yana flow, yana flow, yana flow, yakaleta takataka na nini, yakaziba. Yalipoziba, kipenyo cha kupitisha maji kikapungua, maji yakaanza kuforce, kwa sababu maji huwezi kuyazuia, yakaanza kujaa. Na kwa sababu chini mle ya lami ni udongo ambao ni soft, Ukaanza kulika. Ulipoanza kulika, ile pressure ya maji ukaanza kusukuma polepole udongo. Baadaye ikaja ikapeleka daraja lote. Maana yake ni uzembe wa mainjinia wa hapa.
Sure.
Tunakubaliana hapo?
Sure mkuu.
Sasa mnipe adhabu sasa, niwape mimi. Kuanzia waziri mpaka chini, nitoe adhabu gani ili kusudi niondoke? Mmesumbua wananchi hao. Ninyi ni wasafiri, si ndio? Hata kama alikuwa anatembea, si ni msafiri, alikuwa amezoea kupita hapa na basikeli vizuri. Nasema uongo bana? Mnisaidie. Wananchi mnasemaje? Hebu wape maoni wananchi. Nani anataka aseme? Chukueni mic hapa. Kwa sababu hawa fedha wanazo. Mnanielewa? Fedha wanazo za kutosha. Lakini wametufikisha kwenye hatua hii. Hebu mpe mic mmoja azungumze. Chukua mic basi uje uzungumze. Hebu wapelekee mic hapo.
Ndugu Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Patrick Enoki. Ni kwamba daraja liloharibika hapa sio kikwazo tu hichi tulichonacho na kijiji wa hapa, bali kuna daraja liloharibika ambalo huduma zote za kijamii zinapatikana huko. Hospitali ya Berega wananchi wanapata tabu sana, hamna mawasiliano kati ya kijiji cha Berega Mission kuja huku, na ndio kuna hospitali tunayoitegemea.
Kwa hiyo nalo daraja limekatika. Hiyo barabara ya kwenda Berega Hospital ni ya Regional Roads, ni Trunk Roads? Hilo liko chini ya nani? Liko chini ya TARURA. Manager wa TARURA yuko wapi? Manager wa TARURA yuko wapi? Anyway, sasa nataka nitoe uamuzi huu. Yule manager na watu wake wote waliokuwa wanahusika na ukaguzi, chief executive na wafahamu. Nimesema wako wangapi? Pamoja na huyu wako 12, wasimamishwe kazi leo. Nchi hii tuna mainjinia wa kutosha, mainjinia ambao wako registered wako 25,000, hawana kazi, halafu watu wanapewa kazi wanakuja kufanya upumbavu. Kwa hiyo wale wote 12 including you msimamishwe kazi. Waziri unda katume kadogo, sio kakutumia pesa. Uchunguze effect ya hawa na economic effect iliyokuwa caused na hawa watu. La pili, maintenance engineer. Yuko wapi maintenance engineer wa wizara nzima? Wewe na wewe unasimama kazi. Unasema
La kufanya. Kwenye release namba 7 niliwapelekea nani,
kwa nini hukuwafuatilia? Wewe utakuwa unapeleka hela tu, hujui hata zinatumika nini.
yani kwenye walipoleta request nikawapelekea. Sasa hawakuwa wameripoti kwamba kuna
Kwa nini ukufuatilia bilioni 3 point something umezipeleka milioni 3,000 na kitu,
yani walivyoleta ndio ni sasa tulivyoleta tu ndio tukapeleka, hata chifu anajua, ndio sasa tukawa tumekuja
lakini fedha si mnapeleka kila mwezi za road fund?
for normal maintenance, lakini
Zilienda wapi hizo za normal maintenance?
huwa tunawapa manager wanazigawa kulingana na mahitaji.
Walizigawa wapi? Kwa nini hawakuzigawa hapa kuhakikisha daraja haliendi?
Yaani sasa hiyo huwa ni mipangilio ya manager.
Mimi wajibu wangu kwa kweli mkuu nilitekeleza.
Chief Executive Mfugale, najua unafanya kazi nzuri, umenielewa? Nisikilize Chief Executive, najua unafanya kazi nzuri na inawezekana nimekusifu sana. This nakupa warning, ili kitendo cha namna hii cha kipumbavu kisitokee tena katika watendaji ambao wako chini yako. Waziri, this is the last warning. Nilitaka leo nikufukuze, wala sifichagi mimi nakufukuza huku naniangalia, kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tuliowakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 ishu kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua. Kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yawe yanapita na spidi hapa. Mna option nyingi za kufanya. Hata kule ni high altitude. Mungeweza mkachonga kule, mkapitisha kule. Mnaweza mkapitisha pale nilipowaambia. Mimi mbona nimekuja tu sasa hivi nimepaona. Na ninyi mmekubali kwamba hapo ni pazuri zaidi kuliko mlipopafanya. Why? Manake ninyi hamfikiri. Tutafika lini? Kila siku watu tuliowapa madaraka hawatimizi wajibu wao. I hope mmenielewa. Waziri, this is the last warning. Na nataka nieleze Chief Executive pamoja na waziri. Tanzania kilomita zote mnazodili nazo ni kilomita 35,000, si ndio? Au ni 37,000? 36,000. Kila engineer ana eneo lake la kufanya na mna hela za road fund. Kuanzia leo engineer yoyote wa mkoa barabara yake ikikatika na yeye yuko kule, siku hiyo hiyo original manager hana,